Dar es Salaam.
Huwezi kufanya mchezo mbele ya mfalme wa kidunia
Niko Dar es Salaam.
hata kama hakutazama. Wacha huyu mfalme mkubwa kabisa
Tokea jana. Mvua nyingi kweli.
anakuona. Na imani,
Nami kama nipigia na kwenda chooni.
an taabuda Allaha kaannaka tarahu
Lete hapa.
fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Nilipili jana tumeshinda naye hapa.
Hiyo ni imani na jina lake hisani.
Leo hakujaliwa akaondoka na mkewe jana, karudi Tanga, akaondoka leo.
Imani zina majina majina majina, hiyo inaitwa hisani.
Mara leo yote tu. Kama kama nakujua tu.
Sasa
Urusi.
sisi tuna desturi
Urusi. Lakini muhimu.
tunachezewa sana na wazungu, na wenyewe wanasema Waislamu tutapiga vita
Ndio vile vile tu.
kwa fashion, waleta fashion
Hapo na nusu pale katoa tu 7:30.
wenyewe wazungu na watu wa Europa na watu wa Marekani na nini, Waislamu tutaweza kuwapiga vita kwa nini?
Hiyo ni wadai
Kwa fashion, kuleta fashion hii, fashion hii na nini,
Pigia alafu kwa atapiga simu.
kuleta ma TV haya na nini, basi akili inakuwa imeondoka kabisa. Watu ukileta simu uko katikati ya kumuomba yeye Mungu, ukipiga simu tu basi ataacha au atatoka. Na yeye anamuomba aliye mkuu. Aje rais hapa, ipige simu kama utatoka uende. Mfano kwanza, jipigie mfano mwenyewe. Akija rais hapa yupo, alafu simu inalia, kama utainuka wewe ukapige ukasikie simu, usikii. Na kama iko pengine utaweza kuivunja, kwa nini imetoa mlio? Sasa yeye mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme mkuu, mtu yoyote, hata hadithi ya Mtume, ya adhiman yurja likulli adhimin, ewe mkuwe, yurja anayotumainiwa, likuli adhimi, na kila aliyokuwa mkuu, kila mkuu anaomba, mkuu wenyewe kabisa, mkuu wenu anamuomba yeye, ndo wewe tunakuomba hapa. Sasa leo wewe inalia simu tu, kwanza usisamehe, imekuwaje? Maombi yetu tunayapiga kufuri wenyewe. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu na hali ya kuwa mmeyakinisha kuwa mtapokewa maombi yenu, hayana mahala yatakwama. Unaomba halafu unafanya mchezo wewe mwenyewe, vitu vyote tena vinaporomoka, vilivyokuwa mkononi, vilivyokuwa nini, sababu yake uko mbele ya anayeona. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale mnapozungumza na mimi au cheti ujue na mimi nakuoneni nyuma, kama yeye yuko mbele yuko kaa vile vile. Sasa mtu hana macho mengine huko nyuma, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuona huko nyuma, na halafu anakuambia ukifanya namna kadha, ukifanya namna kadha, ilikuwaje? Na hiyo ndio hali ya watu wa peponi. Peponi hakuna foleni, kuwa uzungumze na huyo kwanza, yule anakongoja uzungumze na yule.
Wewe umepewa uwezo wa kuzungumza naye huyu bwana huyu na yule bwana yule pale na yule bwana pale, wanaweza kuondoka pamoja wote, na unazungumza naye yule mtu mwingine aliyekaa naye pale pale, hawezi kusikia mnazungumza nini na hunung'uni. Kwa hivyo unazungumza na Mungu na mambo hayo umezingatia ya kwamba naomba hapa Mwenyezi Mungu bila shaka.